Kuna watu wanaondoka, unang'ang'ania. Wakati hawazai, Mungu anaamua kuondoa, wewe unang'ang'ania. Kwa nini? Hapa nawapa tu wadada hekima. Ni hekima ya bure tu, ambao bado hamjaolewa. Hamko wengi lakini hiyo inawatosha. Na wanaume pia ni hekima. Mwanaume anakudharau unapomuonyesha kama unamhitaji zaidi. Yaani mwanaume ukimuonyesha unamhitaji sana, anakudharau. Sio kama anakudharau dharau ile ya dharau, yaani anakuchukulia wa kawaida, anakushusha viwango. Ila mwanaume anakuona wewe ni wa maana pale ambapo anaonyesha uhitaji. Alafu unamuonyesha kama hujali kiivo. Mwanaume unampa kazi kubwa sana kutafakari. Huyu mtu mimi naweza kummiliki. Anajitahidi kweli kweli, lakini unajifanya kama humhitaji hivi. Pale unajipandisha thamani. Hivyo unajua kwamba too much available is valueless. Kitu kikipatikana sana kinakosa thamani. Kinapatikana mno. So na wewe ukitaka thamani yako ipande, usijirahisishe kupatikana. Dada uko wapi? Niko nyumbani. Tukutane sehemu fulani. Haya nakuja kila muda. No, wakati mwingine unamwambia baba na siku 3 za maombi. Tuwasiliane baada ya siku 3 za maombi. Anaona mwenzangu ni wa thamani, na yeye anakupandisha viwango. Hata wewe mkaka na wewe unatumia mimi sina mdada, hi how are you? Muda wote I'm here, shalom, habari yako, niko hapa. No, muda mwingine mwambie nitakucheki baadaye. Nitakucheki baada ya masaa 3. Anaweka kwenye akili yake kwamba mwanaume wangu yuko busy. Sawa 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 binti.